Hii sheria iliyopo ya kutoza faini imeonekana imezoeleka sana, watu wameizoea na imekuwa ni rahisi sana.
Kwa nataka useme kwamba kwenye hili, kwa mfano kama Yanga labda alipigwa 30 amekuja kupigwa 100, ye kawaida tu.
Kawaida tu kwake anaweza akalipa. Kwa hiyo kilichopo ni sheria ibadilishwe, either timu ambayo itafanya kitendo hiki akatwe hata alama, jambo ambalo kama ndio ingekuwepo kwenye sheria ya msimu huu, leo hii Yanga anakatwa alama 3, automatically anaenda kupoteza, anavuliwa ubingwa, si ndio? Lakini upande wa pili ni kuwepo na makubaliano ambayo yapo kisheria kati ya timu mwenyeji na mgeni wa mchezo, kwamba ikitokea timu mgeni ambaye amekuja kwenye uwanja wako wewe, kwa sababu timu mwenyeji ndio anakuwa amekabidhiwa mamlaka yote ya uwanja, maandalizi yote ya uwanja. Ikitokea timu mgeni amepata tatizo, kwa mfano kama tatizo lilitokea la wachezaji wa Azam, wachezaji wa Azam waliingia kichwa kichwa kwenye ule mchezo na TRA.
Yani kwa mfano kwenye huko asa huko si watu wanapewa vyumba mapema, funguo mapema.
Sasa ndio wewe timu mwenyeji, wewe ndo unayesimamia kila kitu.
Yani asubuhi mtu anaweza akakagua chumba kipo safi.
Yani uwanja upo mikononi mwako.
Baada hapo si funguo ipo na wewe bwana Isiaka.
Na kwa nini haya mambo yanajitokeza sasa?
Kama funguo ipo na wewe, lakini pia kuna room ambayo inampa nafasi hiyo timu mgeni kumwambia msimamizi wa mchezo, bwana mimi huku naona mambo hayapo sawa.
Sasa ndio ninachokisema kwamba ikitokea huyu timu mwenyeji, timu mgeni kwenye uwanja akapata tatizo lolote, wewe mwenyeji ndio unakuwa responsible kujibu.
Lakini kwenda kwenye jumba jeupe inatosha?
Inatosha.
Yani ndo tiba sahihi. Yani hiki ambacho anakifanya Yanga ni sahihi.
Of course kwa upande wake ni sahihi, kwa sababu kule yeye ndo anakuwa na mamlaka ya control kila kitu.
Kanuni ndo zinataka hivi.
Kanuni hazitaki hivyo, na ndio maana amepigwa faini. Lakini kwa upande wake yeye kwamba mimi nina mission yangu. Mission ya Yanga ilikuwa nini? Ilikuwa ni kushinda mchezo ili wapate kombe. Sasa kwa sababu wana mashaka na kile na vile vyumba ambavyo wamepewa uwanjani, ndio maana wanaona ni sahihi kwao kwenda nje ya uwanja, kwa sababu kwenye lile jengo
Ingetokea wangepoteza mchezo, mission ingekuwa imefeli, imekamilika.
wenyewe wanakuwa wamefeli. Wamefeli kote. Kwanza watapigwa faini na mission yao imefeli. Kwa hiyo
Kutoka kwenye milioni 30 hadi milioni 100. Pana hoja hapa katikati.
Kanuni
Yaani kwa sababu ukimsikiliza Mvela anasema kwamba hakuna kanuni ambayo inatoa hiyo room ya kupiga huo mzigo mrefu.
hakuna kanuni iliyoidhinisha kiasi, lakini kanuni inazungumza kwamba kulingana na makosa ambayo kamati itayapokea ina uwezo wa kuamua vile ambavyo inaona inafaa, na makosa yenyewe ambayo yametajwa ni makosa ya kujirudia.
Ndio. Kwa hiyo na hili maana kwa Yanga kufanyika mara ya pili maana sahihi kupigwa 100.
Yani nahisi watu wameenda kwenye mara ya pili, lakini kilichoadhibiwa ni kutotumia vyumba rasmi.
Ndio.
Turudi kwenye kanuni ya 17 ambayo imenukuliwa kwenye zile adhabu ambazo Young Africans amepewa. Ukisoma vizuri kanuni ya 17 ambayo ndio imewahukumu klabu ya Young Africans, kanuni ya 17 kipengele cha 20 ambayo imetumika kwa hukumu Yanga. Kipengele hicho ngoja nitafute hapa kwa haraka. Okay. Yes, hii hapa nimeipata hapa kanuni. Kipengele hicho kinasema baada ya kuwasili uwanjani kwa muda rasmi na muda wote kabla ya kuanza kwa mchezo na wakati wa mapumziko, timu zitalazimika kupumzika kwenye vyumba vyao vya kuvalia kwa kutumia milango rasmi kwa ajili hiyo na si vinginevyo. Hili ndo kosa ambalo Yanga amelifanya. Sio kwenda kwenye nyumba ya maajabu, sio kuvalia nje ya uwanja.
Ndio.
Yanga hata wangeamua wavalie Jangwani, waende pale.
Ndio.
Kanuni walioivunja ni kanuni ya 17 kipengele cha 20. Yaani hata wangevalia Kenya, ile chopa iwabebe inawaleta uwanjani na warudisha tena Kenya.
Ndio.
Sio, yani tuondoe ile notion ya nyumba ya maajabu, tu focus na kilichovunjwa na kanuni iliyovunjwa ya 17 kipengele cha 20 inayowataka klabu yoyote inayocheza mechi ya ligi kuu kupumzika na kubadilishia nguo kwenye vyumba rasmi.
Kilichovunjwa. Kanuni ambayo ameivunja.
Sasa turudi kwenye sehemu ambayo imetumika kanuni ya 27 kipengele cha 7 ambayo inawapa mamlaka kamati ya uendeshaji wa ligi kuihukumu klabu yenye makosa ya kujirudia.
Wewe. Ndio. Kwa hiyo kwenye kosa hili kwa sababu ni mara ya pili, 100 ni sahihi.
Sio mara ya pili.
Kibe, hujanielewa. Hili kosa sio la pili. Okay, ngoja nimalize alafu ndo utaelewa ninachomaanisha. Msimu huu Yanga hajavunja kanuni ya 17-20 mara moja. Kuna michezo mingi sana ataenda huko ataambiwa Yanga hajavalia kwenye vyumba rasmi. Itatoka taarifa pale, sijui Chamazi hajafanya hichi. Itatoka taarifa Yanga wameescape kuvalia kwenye vyumba kwenye mechi dhidi ya timu fulani. Hayo ni mjumuiko wa makosa yanayovunja kanuni ya 17.
Kwamba Yanga wao kuvunja kanuni ya 17 kwao ni kawaida.
Kawaida. Yaani wameshaichukua. Na mara ngapi umesoma za kanuni Yanga anaadhibiwa kwa kosa hili? Yaani hapa watu walicho kwa clouded wamekuwa clouded na jumba la ile la maajabu. Toa hiyo nyumba.
Jumba jeupe.
Hiyo jumba litoe.
Jumba lenye mazongezonge.
Focus na kanuni.
Jumba lenye ubingwa kama anavyosema Isiaka, ilikuwa mission hiyo.
Yaani focus na kanuni. Hilo jumba liweke huko, tubaki na kanuni iliyovunjwa.
Ndio.
Kanuni ya 17 kipengele cha 20.
Kwa Yanga wanaibagaza kanuni ya 17.
Kwamba hii kanuni wanetu mmezoea kuivunja. Sio, umeelewa?
Ndio.
Mlivyozoea kuivunja. Siku ya mechi ya Simba na Yanga wakaenda extra mile. Wakaenda kwenye jumba la maajabu kwa mara ya kwanza. Kanuni inayovunjwa ni hiyo ya 17. Toa hiyo jumba walipoenda kuvalia nguo.
Ndio.
TFF ikasema bwana, mmefanya sana haya makosa, lakini sasa mnavuka mipaka. Tunawalima 30. Ambapo kanuni inayokuja kutumika hapo sasa ni kanuni ya 27 kipengele cha 7 kama ambavyo nitainukuu hapa. Inasema TFF au TPLB inaweza kutoa adhabu zaidi kwa kutoza fine zaidi au adhabu nyingine yoyote zaidi au kuongeza adhabu yoyote iliyotolewa kwa mchezaji, kiongozi, mwamuzi au timu kutokana na kuthibitika ukiukwaji zaidi wa taratibu au makosa yanayojirudia katika msimu mmoja au kutegemea uzito na mazingira ya ufanyaji kosa au mwendelezo wa kutenda kosa. Sasa watu wamekimbilia kwenye eneo moja. Tusome kanuni, tufocus na kanuni.
Ndio.
Hapa situngi. Ni kanuni ambazo Yanga alisign akasema
Yaani upo na toa lecture.
Ni kanuni ambazo Yanga wakati msimu unaanza alisema hizi nataka zitumike, alikubali akatia wino. Sasa hii kanuni ya 27(7) ukiisoma inasema TFF na TPLB inayo mamlaka ya kuongeza adhabu inayotolewa. Kibe tumekupa adhabu.
Ndio.
Bwana Kibe tunakufungia mechi 5. Kanuni inasema Kibe ufungiwe mechi 5. Lakini nasema hapana, huyu Kibe kwa kosa alilofanya pale uwanjani. Hii sio mechi 5. Kanuni inarudi inamwambia Kibe atafungiwa mechi 6. Tunamuongezea sisi mechi moja.
Moja.
Ndio zile unakuta Aucho amempiga mtu kiwiko, anakula kadi nyekundu uwanjani, akitoka anapewa na nyundo nyingine. Sijui Selemani Mwalimu hivyo anakula na nyundo nyingine na kanuni. Lakini kanuni hii ya 27 ukiisoma vizuri, hapo nimekutajia labda kwenye makosa kujia umefanya leo, umelifanya kesho, umelifanya na kesho kutwa. Lakini kanuni hii ya 27(7) inasema ukifanya makosa ambayo kamati itayatafsiri kwa uzito wa mazingira ya ufanyaji kosa. Yaani kwamba umelifanya mara ya kwanza, poa. Wewe leo Kibe umelifanya likosa mara ya kwanza. Lakini likosa ulilofanya sio la kawaida. Uzito wa kosa inaingia kanuni ya 27.7. Kwamba bwana ni kweli, wewe bwana umezingua. Kweli bwana, kubadilishia nguo nje ya uwanja sio kosa la kawaida. Kwa maana umetoka kabisa kwenye jurisdiction ya ligi kuu, yani umeenda nje. Kwa sababu walichokuwa wamezoea kukifanya, havai kwenye dressing room A, anaenda kuvaa kwenye chumba cha waamuzi, anaenda kuvaa koridoni, wanaenda kupita mlango usio rasmi, lakini ndani ya mipaka ya mchezo. Lakini mara ya kwanza mechi ya Simba walienda nje kabisa ya mipaka ya mchezo. TFF ikatumia kanuni hii kwamba bwana, nyie hatuwahukumu tu kwa sababu mnafanya makosa kwa kujirudia, lakini tunahukumu pia kwa uzito wa hili kosa. Hili kosa yes halijaidhinishwa popote, lakini hili kosa ni zito, kwamba mmetoka kabisa nje ya uwanja, eneo ambalo sisi hatuna mamlaka nalo, mmeenda mmerudi uwanjani baadaye, tu hapa milioni 30. Sasa hivi mmerudia kosa, halafu kosa mlilorudia lina uzito.
Kosa lile lile mlilofanya mara ya kwanza lilikuwa na uzito tukawapa 30, lakini sasa hivi mmelirudia tena, ambapo bado inadondoka kanuni hiyo hiyo makosa ya kujirudia, lakini pia tuongeze hapo mbele kanuni ambayo Yanga wenyewe waliipitisha, makosa yanapimwa kwa uzito. Ili kosa sio jepesi la kubadilishia nguo nje ya uwanja.
Na wewe unavyoliona ni sio kosa jepesi.
Sio jepesi kibe. Yani mfano leo, yani on a clear mind, yani wewe unatoka uwanjani unaenda kuvalia dress nje.
Ni zito.
Yani kwa mfano labda pale kwa sababu nyumba iko karibu, of course, kwa sababu ni unavuka tu barabara unaingia kwenye nyumba ya pembeni. Nenda Benjamin Mkapa pale. Kilichofanyika ni sawa na mtu avuke kabisa ile mipaka ya Benjamin Mkapa aende akavalie vyumba nguo duse.
Duse kweli.
Kwa hiyo atoke duse ndo aingie uwanjani half time, anatoka uwanjani ndo scenario za aina hiyo. Inabidi uzitengenezee taswira.
Mama.
Yaani mtu ametoka kabisa kwenye uwanja, ameenda nje mbali ya uwanja, maeneo ambayo bodi ya ligi hana mamlaka nayo, maeneo ambayo TFF wenyewe hawana mamlaka nayo. Weka tu swali kichwani mwako, jiulize ni kipi ambacho mfano kingewakuta Yanga kitu ambacho kitu hicho kingewafanya washindwe kurudi uwanjani, mechi ishindwe kuchezeka, nani angekuwa anawajibika? Kwa sababu mechi isingeendelea. Yaani mfano Yanga ameenda huko, kimewakuta kitu ambacho kinawafanya washindwe kurudi uwanjani kabisa, nani angewajibika kwa mechi kutoendelea? Ingekuwa wao, na wangeadhibiwa adhabu kubwa, kwa sababu pale ingetafsiriwa kama wame walk out of the game, kwamba half time nyewe mmeshindwa kurudi, hatujui mlienda wapi, tukawatafuta kwenye vyumba vyenu hampo, tukiwatafuta kwenye eneo lolote ambalo ni mamlaka ya bodi ya ligi hatuwaoni, mmeenda nje ya eneo la mamlaka ya bodi ya ligi, meaning adhabu ingekuwa kubwa zaidi kuliko hata hii milioni 100. Kwa hiyo mimi nilipoiona adhabu ya milioni 100 binafsi naungana na bodi ya ligi kwa hicho alichokifanya.
Ndio. Yani wewe upo nayo sambamba, yani kama saizi labda wamekaa huko wanapiga sharubati, wewe upo pembeni pale bwana safi.
Wazungu wanasema hats off. Yani kama kuna mtu amefanya kitu kizuri unavua kofia, wanasema hats off.
Na vua tena tuone.
Yes, hats off kwa wale wote ambao wameamua hichi kitendo.
Bodi ya ligi hao. Bwana wewe, kwa hiyo vua kabisa umewapa.
Nimevua kofia, wazungu wanasema hats off. Nimevaa kofia kwa wanaotazama YouTube wameona.
Kwa hiyo umewapa eko bodi ya ligi.
Navua kofia sana kwa sababu vitu kama hivi ndivyo vinavyotakiwa kudili navyo.
Ndio.
Yes, yani mtu ametenda kosa la aina hii ndivyo unavyotakiwa kudili navyo. Lakini sasa tunarudi upande wa pili ambao huu pia tunarudi kwa bodi ya ligi wao sasa. Baada ya kuwapa hats off kongole, sasa turudi kwao.
Umevua kofia mzee wangu. Bwana wewe.
Sasa turudi kwa upande wao.
Unaenda kuwavalia tena kwa
Mimi ndo nakuona sasa unavua bwana.
Haya makosa ambayo yanafanyika ligi kuu, bahati mbaya hayafanyi mtu mmoja.
Ndio.
Tusome hiyo adhabu ambayo imepostiwa na bodi ya ligi. Hiyo adhabu iliyopostiwa na bodi ya ligi ukisoma mpaka mwisho, tusiishie tu kwa Yanga. Kaisome adhabu ambayo wamepigwa Mtibwa. Mechi namba 240. Klabu ya Mtibwa imetozwa faini ya milioni 5 kwa kosa la wachezaji na maofisa wake wa ufundi kutotumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye mchezo wa Majaliwa mkoani Lindi, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17-20 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo.
Sasa mchezo.
Hawa tena sio Yanga, sio Simba, sio Azam, sio Singida, sio zile timu kubwa za nchi hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Namungo na Mtibwa.
Mtibwa ambao wameshuka daraja.
Mtibwa ambaye anapambania huku chini, muda huo alikuwa anapambana huku chini, lakini Mtibwa naye amevunja hii kanuni ya 17-20 ya kutovalia, kutotumia vyumba rasmi vya kubadilishia nguo uwanjani. Sasa unakaa unajiuliza, kwa nini hili kosa ama kwa nini kanuni inayoongoza kuvunjwa nchi hii ni ya 17-20? Ni kitu gani kinachozisukuma club zote kutaka kuzivunja hii kanuni? Kwa sababu ukija kufanya tathmini, yawezekana katika klabu 16 zinazokimbiza msimu mmoja wa ligi, unaweza kukuta klabu ambazo hazitaivunja hii kanuni msimu mzima, unakuta 1, 2 ama 3. Lakini zote zingine zinazobaki unakuta at a certain point kwenye msimu hii kanuni wanaivunja. Hasa unatakiwa ukae ujiulize ni wapi ambako hawa wanafanana kwenye sababu. Yaani ni sababu gani ataitaja Yanga, ni sababu gani ataitaja Mtibwa, ni sababu gani ataitaja TRA, ni sababu gani ataitaja Pamba ya kwa nini wamevunja kanuni ya 17 kipengele cha 20. Bahati mbaya ama bahati nzuri, wote huwa wanataja sababu moja: usalama kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ni mdogo. Yaani mtu anaamini kabisa kwamba kile chumba nikibadilishia nguo pale napoteza mchezo. Huwa Wanaenda extra hours.
Wanaamini hivyo.
And tena huku ndio wameondoka kabisa, huku hawataji kabisa hata ushirikina. Yaani huku wanataja sababu za kibiolojia ambazo zina uwezo wa kuwa proved kwamba wanatoka ushirikina ndio hatuwezi kuprove, si ndivyo? Ukiwasikiliza Yanga kwa nini wanavalia dressing room, ukiwasikiliza Simba kwa sababu gani wanavalia dressing room, ukija kuwasikiliza Azam, ukija kuwasikiliza TRA, watakwambia bana, kuna harufu ambayo hatuielewi kwenye vyumba. Hii ni swala la kibiolojia ambalo mnaweza mkapima na mkajithibitishia kwamba either hawa ni wanatuzunguka ama wanaongea ukweli. Kwa hiyo bodi ya ligi hichi ni kitu ambacho wao wanatakiwa sasa kukifahamu kwamba kanuni yao inayoongoza kuvunjwa ni hii. Kwa nini mpaka dakika hii hawajawahi kuchukua hatua?
Na kwamba kwa nini hawajaitafutia tiba?
Kwa nini ili shida, ili tatizo hili hawajalitafutia shida? Kwa sababu tumetoka kumzungumza Yanga, amevunja hiyo hiyo 17-20, lakini kwenye adhabu hiyo Mtibwa naye kavunja.
Ndio.
Kwamba Mtibwa naye ana sababu gani? Yani kwamba Mtibwa haogopi, Mtibwa haogopi hizo faini kubwa.
Kwamba Mtibwa naye alikuwa na mission naye.
Anaogopa, lakini anaona kabisa kwamba hiki chumba sio salama. Lakini bodi ya ligi yawezekana kwa kuenjoy wavunja kanuni, sababu ni kanuni na ina hela hii jamani. Hii kanuni ina pesa 100, 50, 30, 5,
We bwana wewe. Mia.
Kanuni ya kuokotea.
3, 4. Hii kanuni ina fedha.
Uambia wife watenge maji tu.
Yawezekana hapa kwenye hii kanuni labda kwa sababu inaingiza fedha hawaichukulii serious, lakini ni kanuni ambayo imeonekana ina changamoto kubwa sana kwenye mzunguko wa ligi yetu, kwamba atahitaji Azam, anahitaji Pamba, lakini mpaka leo bodi ya ligi hujawahi kusikia wanashughulikia hii kanuni
Kama kanuni unaokota.
Sisi kama kawaida, si kama tu kwenye ile issue ya upangaji wa matokeo kwamba hakuna ushahidi.
hata siku moja. Yani sasa hichi unaweza ukapima, kwa sababu mimi leo nikikwambia Kibe situmii dressing room.
Hii Kibe
Kwa nini? Kwa sababu match commissioner yupo. Unamfuata match commissioner, mimi dressing room situmii. Match commissioner atakuuliza kwa sababu gani hutumii dressing room? Unaambia match commissioner, nimeingia kwenye dressing room, nimeona kwamba kuna harufu kali ambayo siwezi mimi na wachezaji wangu haitofanya, hatuwezi kukaa hapa kwa sababu yawezekana ni harufu ambayo ikatunyong'onyesha ama ni harufu ambayo haitotutengenezea mazingira tulivu ya sisi kwenda kushindana uwanjani. Yawezekana ni harufu ya madawa, yawezekana ni harufu ya chochote kile ambacho nyie mtaona hakipo sawa. Match commissioner anatakiwa sasa kuambatana na mtaalamu ambaye mkemia ambaye atakuja kutafuta sampuli ya hewa humo ndani zipimwe. Ikitokea kwamba club imetoa sababu ambayo sampuli ile inaambatana navyo, yani vime match, vime align, klabu mwenyeji iadhibiwe. Lakini ikitokea mkemia amerudi na majibu kwamba jamani, hapana, hivyo vyumba viko salama, hawa watu walisema hivyo vyumba vipo salama, ndio turudi kwenye hii kanuni. Lakini mpaka dakika hii ni kitu ambacho bodi ya ligi hawajawahi kukifanya. Hakinaonekana ni kitu ambacho kinapita tu, wanapiga faini, na bahati mbaya sana maamuzi ya hii kanuni haijawahi, hayaruhusiwi kukatiwa rufaa.
na Wakanda
Yani hakuna kamati inayopokea rufaa ya haya maamuzi kwamba kinachotoka hapa ndio final say.
Na Wakanda, kabla hujafika mbali, umezungumzia hapo masuala ya match commissioner. Ama match commissioner huwa kila baada ya mchezo wanaandikia ripoti ya ule mchezo kwenda kusimamia. Sasa kama match commissioner umekwenda kusimamia mchezo wa Yanga na JKT Tanzania, mchezo wa Mtibwa na Namungo, alafu kwenye kuandikia ripoti hujaandikia ripoti ya hichi kilichotokea uwanjani.
Mpaka watu wanafanya maamuzi wale watakuwa wameandika ripoti.
Sasa umeandika wewe huwezi kuandika ripoti kwamba Yanga hajabadilisha nguo kwa chumba.
Sio anaandika, si anaingia. Hajaingia, niliingia mimi kwenye vyumba
Sababu ni nini?
Yani sababu wanaandika ila zichukuliwe hatua, kwa sababu Yanga watakwambia bwana, mimi siingie dressing room.
niliona safi.
Kwa nini uingie dressing room? Naambia bwana, harufu. Lakini sasa wewe match commissioner uko pale, wewe sio mtaalamu, wewe sio mkemia, huwezi kupima. Kwa nini bodi ya ligi isiwe ina watu rasmi wa kupima hizo sampuli za hewa muda huo? Kwamba bwana, mmetuambia nyie si mmesema hapa kuna harufu kali, hii harufu mna mashaka nayo, tunapima. Sawa, tumieni koridoni, badilisheni kwenye vyumba vya waamuzi, nendeni kwenye sehemu ambayo mnataka. Ikitokea imekuja siku majibu yamerudi kwamba bwana, hichi chumba ambacho mlisema nyie kina harufu kali hamwezi kubadilishia nguo, sampuli zimeonyesha hakukuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo ndugu zetu, mmevunja kanuni ya 17 kipengele cha 20, kuleni faini yenu hapa. Kama mmejirudia mtakula hizo 30 mpaka mjute. Lakini ikitokea imeandikwa kwenye ripoti bwana, Isiaka FC iligoma kutumia vyumba vya kubadilishia nguo, mimi kama match commissioner nikawaruhusu wabadilishie nguo kwenye chumba fulani. Mkemia alipokuja akazichukua zile sampuli, zile sampuli zimerudi zimeonyesha kweli kwamba kile chumba Kilikuwa infected na vitu fulani, either sijui wanajua wao ambavyo wanapuliziaga, kwa sababu hichi chumba kilikuwa infected. Culprit namba moja, yani mshtakiwa namba moja ya kwa nini chumba cha mpinzani kimekuwa infected ni mwandaaji wa mchezo ambaye alikuwa ni mwenyeji wa mchezo. Mwenyeji wa mchezo achukuliwe hatua. Bwana sikiliza, tulikuja kwenye mechi yako. Nakumbuka ile mechi ile mcheza Kibe na Isiaka, tunakumbuka bwana. Sasa sikiliza, Isiaka alisema chumbani kuna changamoto na tulipima, majibu haya hapa bwana, chumbani kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo wewe kama mwandaa mchezo ulishindwa kutengeneza mazingira mazuri ya Isiaka FC kuingia humo ndani. Hivyo ndugu yetu bwana, wewe kuna adhabu yako unakula hapa. Hiyo itaacha timu, itawafanya hawa wenye klabu kuacha hii michezo ya kupuliziana dawa, kwa sababu watu sio wajinga. Yani mimi ninachotaka kuweka hapa point ni kwamba hizi claim hazitoki from nowhere, yani watu hawatungi. Mtibwa hajatunga hapa. Yani usidhani Mtibwa akatunga kutovalia dressing room. Usidhani Yanga anatunga. Msidhani Simba akienda kwenye viwanja vingine anatunga. Msidhani Azam anatunga. Hivi vitu vipo, lakini vipo ila wanaitwa wachukulia hatua. Yani bodi ya ligi wao wana enjoy tu kuja na andiko pale, Kibe milioni 20, Kibe milioni 100, Kibe milioni ngapi?
Isiaka anasema kuanzia msimu ujao hiyo pointi 3. Kata 3. Kata 3.
Bahati mbaya kwenye issue ya point ni kwamba zipo sababu za kwa nini mtu akatoa alama ambazo zimeidhinishwa na FIFA.
Kwa sababu hata hizi faini zina lengo. Yani lengo ni kwamba haya makosa yasijirudie.
Kuna kanuni nyingine ambazo utazibeba wewe, afu kuna kanuni nyingine ambazo zina flow from the chain kutoka FIFA kuja kwako. Zipo kanuni ambazo zinaambatana. Hii kanuni ya kukatana alama inaambatana zaidi na makosa ya upangaji wa matokeo. Ni nadra sana kwa makosa mengine ambayo sio ya upangaji wa matokeo kupelekea mtu kukatwa alama, na makosa mengine ambayo of course ni upangaji wa matokeo na matumizi ya wachezaji wasio rasmi kwenye mchezo. Hayo ndio makosa ambayo yanasindikiza na adhabu za kukatwa alama. Lakini haya mengine mtaendelea kuadhibiana wewe mwenyewe na mafaini, kufungiana, sijui kuzuia mashabiki.
Sawa.
Bwana Kibe hapa wengine mashabiki leo. Leo mmetupa chupa. Mechi 10 hamna kuingia na mashabiki.
Bwana wewe.
Mechi 8 hamuingii na mashabiki. Au mkitaka mashabiki lipeni faini yetu milioni 100, tunawarudishia mashabiki. Hizo ndio adhabu. Lakini haya ya bodi ya ligi haya, msimu umeisha, tunaenda msimu unaofuata. Haya yaishi. Yaani ya msimu unaofuata huyu Yanga huyu ambaye leo mmempiga 100 atarudi tena na sasa atabadilisha na uwanja.
Isiaka
Anapiga Meja Jenerali Isamuhyo. Hizi zikiendelea ni kama hamto bodi ya ligi hawatachukulia hatua hii. Yanga kuna siku pale Benjamin Mkapa pale mechi na mnyama yule ataenda kubadilishia nguo Duse.
Yanga wanachama wao na mashabiki wanachanga huu mzigo.
Au mapema sana.
Watachanga kama kawaida yao unavyoona.
Wewe usishangae kesho kufika saa 5 asubuhi au saa 10 jioni tayari mzigo ushatumwa TFF. Kwa wananchi ni swala dogo sana.
Kwa wananchi watachanga hii.
Kwa wananchi.
Kwa hiyo bora watu wanakata point.
Kwa sababu unajua issue ni moja. Timu kama Yanga, timu kama Simba ni timu ambazo Yanga imewahi kupita kwenye kipindi kigumu sana cha kiuchumi. Kipindi kile cha kocha mwenye Zahera.
Papa.
Ndio kipindi kile ikaja kazaliwa jina la wananchi. Kwa sababu wao wenyewe ndio walikuwa wamechukua ile jukumu, wametuma namba ya malipo, watu wanachangia na klabu ikasurvive kwa kipindi cha miaka 4 mpaka 5. Kwa hiyo timu kama Simba na Yanga ni timu ambazo wao hawana stress katika masuala ya kifedha.
Kwa hiyo hilo wewe unaliona.
Unakumbuka ile faini iliyopita ya milioni 30? Kuna mwanachama mmoja wa Yanga alitoa milioni 10 keshi.
Kwa hiyo na hii kwa sababu amechukua ubingwa anaweza kapiga peke yake hata 50.
Sasa si watu wale wana furaha. Yaani unajua issue ni kwamba sawa tumefanya kosa, tumevunja sheria. What next? Hiyo sheria tumevunja imetulipa, tumepata ubingwa tulikuwa tunautaka. Mission yetu imefanyaje? Imekamilika. Kwa sasa hatuna haja ya yani leo hii huwezi ukakuta wanachama wa Yanga au mashabiki wanakaa labda wanaulaumu uongozi wa Yanga kwamba kwa nini naruhusu kuvunja hizi kanuni na sheria. Kwa sababu wenyewe wanaona. Na sasa hivi mimi naweza nikasema ambao watakuja kuwa responsible, yani kuanzia msimu ujao haya matukio yakienda kujirudia mara kwa mara, bodi ya ligi ya TFF wanatakiwa watoke nje waje watujibu maswali kwamba kwa nini haya mambo yanakuwa yanajirudia.
Sawa.